Kuhusu mzingo. Mzingo. Sio mzigo, mzingo. Mzingo, perimeter. Watu husema, watu wengi, nimeona watu wengi wakisema maneno za Kiswahili za kihesabu, za kutumia kwa hesabu, haziko, ziko. Perimeter is known as mzingo in Swahili. Tuseme kuna E, E, E. Haya, patiana mzingo ya hizi tatu. Haya, mzingo ya hii itakuwa ni 2, ongeza 2, ongeza 3. Mzingo wa hivyo, unaenda, unaangalia hii laini iko na urefu gani, utaongeza urefu wa hii, hii na hii, upate jibu. Kwa hivyo hapa itakuwa 2 ongeza 2 ongeza 3 itakuwa 7. Tuseme ameambiwa iko kwa sentimita. Utaandika sentimita 7. Ni muhimu sana kuandika kipimo chake. Kipimo, unit, au ni kitengo, nimesahau. Unaweza sema kipimo, unaweza sema kitengo. Haya, hii na hii umepewa upande mbili pekee, lakini unajua hii ni mraba. Ujue hii ni mraba. Kwa hivyo nini itafanyika hapa? Ile kitu utafanya ni utasema pia upande huu ni 4, upande huu ni 4. Uandike 4 ongeza 4 ongeza 4 ongeza 4. Au unaweza andika 4 zidisha na 4. Kwa sababu mraba wana upande zote zinafanana. Sasa hapa hii ni urefu na hii ni upana. Length, width. Urefu ni L, upana. Kenya watu hufunzwa kutumia hizi, kutumia Kiingereza. Lakini Kiswahili sio ngumu. Kiswahili sio kigumu kabisa. Utasema tu ni urefu ongeza upana zidisha na 2. Kenya utaona watu wameandikiwa kitu kama hii. Kwa hivyo itakuwa ni 5 ongeza 3 alafu utazidisha na 2. Mnakumbuka magazi juto? Magazi juto. Hapa tuko na mabano na tuko na inajulikana kama jumlisha. Acha turudi hapa. Tuko na mabano. Hapa tuko na jumlisha, tuko na mabano hapa. Acha nimejichanganyisha. Hapa hizi ni ziko kwa mabano. Kwa hivyo hii kuna hizo. Alafu kuna jumlisha, kuna zidisha, tuko na zidisha. Zidisha ndio hii. Zidisha basi inakuja baada ya zidisha inakuja baada ya mabano. Kwa hivyo utafanya mabano kwanza. Upate ni 8. Zidisha na 2 itakuwa 16. Tuseme umepewa kipimo cha sentimita, utaandika sentimita 16. Njia ingine unaweza tumia ni utaandika urefu, urefu, ongeza upana, ongeza urefu, ongeza upana. Unaweza andika 3, 5, alafu uongeze zote pamoja. Wasi ngumu. Tumeambiwa tafuta kizingo cha hili umbo. Ukihesabu upande moja iko na 1, 2, 3. Utaandika 3. Hapa ni 1, 2, 3, 3. Kwa hivyo unajua hii ni mraba. Ile kitu utafanya ni utaandika 3 zidisha na 4. Kwa sababu upande zote 4 ni 3. Itakaa hivi. 3 ongeza 3 ongeza 3 ongeza 3. Jibu 12. Jibu ni 12. Hapa kuna hizi Alafu hapa ni 1. Aya, hapa ni 1, 2, 3, 4. Utaandika 4, 1, 2, 3. Utaandika 3. Aya, hapa ni kanuni ya kizingo ya mzingo ni urefu ongeza upana zidisha na 2. Kwa Kiingereza, kwa hivyo itakuwa ni 4 ongeza 3 zidisha na 2. Utaanza na mabano. Anza na mabano alafu ni magazijuto. Magazijuto. Kwa hivyo utaanza na mabano. 4 ongeza 3 7 zidisha na 2 14. Hiyo ndio jibu. Hapa kuna 1 2 na hapa 1 2 3 4. Kwa hivyo 4 2. Pande huu ndio urefu, huu ni upana. Haya, itakuwa ni kanuni rule, formula. Kanuni ni mzingo ni 4 ongeza 2 zidisha na 2. Ni urefu ongeza upana zidisha na 2. Jibu 6 zidisha na 2. Utaandika 12. Hapa tunaambiwa Zawadi. Zawadi akona bustani. Bustani, garden kwa Kiingereza, ambayo iko na hizi vipimo. Tumeambiwa pata mzingo. Tumeambiwa sentimita 7, sentimita 2. Hapa basi itakuwa utaandika kanuni kila wakati kabla ya kuandika chochote. Utaandika urefu ongeza upana zidisha na 2. Itakuwa 7 ongeza 2 zidisha 2. Itakuwa ni 14 zidisha 2. 14 zidisha 2 itakuwa, zidisha hii kwanza, utaandika 8, alafu zidisha hii. Itakuwa 2. Kwa hivyo itakuwa sentimita 28. Kenya watu labda wataandika hivi, Kenya, Congo watu labda wataambiwa waandike hivi. Mzingo. Tunaambiwa Haki alikuwa na hii mchoro. Acha tuandike 0 1 2 3 4 5 6 7 8 8. Hapa kuna 1 2 3 4 5 6. Sasa tumalizie kwa 6. Hapa tumeweka kwa 1 hadi hapa. Hapa kuna 6 hadi hapa. Sijaichora vizuri lakini hii inafaa kukaa hivi, hivi, alafu hivi, alafu hivi. Aya, tumeambiwa mzingo, pata mzingo. Pata Mzingo. Haya, hapa kutoka hapa hadi hapa ni 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hivyo hapa ni 5. Kutoka hapa hadi hapa ni 1, 2, 3. Utaandika 3. Haya, tuko na basi tumepata urefu na upana. Kwa hivyo ni andika kanuni kwanza. Mzingo ni urefu ongeza upana alafu zidisha na 2. Kwa Kiingereza utaona kitu kama hii. Haya, itakuwa ni 5 ongeza 3 alafu zidisha na 2. Itakuwa ni, haya, nimegundua ya kwamba nilifanya hiyo swali ingine vibaya. Itakuwa 8 zidisha na 2. Itakuwa basi 16. Tuseme ni sentimita, hajatupa vipimo, kwa hivyo tutabakisha hivyo. Hii swali ya kwanza nilifanya vibaya. Ilikuwa sentimita 7, sentimita 2. Mzingo ni upana, urefu ongeza upana alafu zidisha na 2. Itakuwa ni 7 ongeza 2 zidisha na 2. Nilizidisha hapa badala ya kuongeza. Hapa ni 9 zidisha na 2. Kwa hivyo ni 18. Jibu itakuwa ni sentimita 18 kwa ile swali ya kwanza. Hapa tunaambiwa kulikuwa na kabati. Kulikuwa na kabati. Ilikuwa na hizi vipimo. Tuende hadi hapa 9, alafu tuende kando 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tuseme tumeenda kutoka hapa hadi hapa 1 hadi 4, alafu hapa ni hadi 8. Haya, mzingo itakuwa nini? Hapa ni 1, 2, 3. Unatafuta urefu na upana kwanza. Hapa ni imeanza kwa 1, tuseme imeanza kwa 1, kwa hivyo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Kwa hivyo utaandika mzingo kwa sawa na ni urefu ongeza upana alafu zidisha na 2. Itakuwa ni urefu ni 7, upana ni 3. Zidisha na 2. Itakuwa ni 10 zidisha na 2. Kwa hivyo itakuwa ni kama kusema, ni kama kwa ndivi. Ni kama kusema 7, alafu upande huu itakuwa pia 7, upande huu 3. Ni kama 7 ongeza 7, alafu 3 ongeza 3. Acha tuone kama tutapata jibu sawa. Hapa tumepata 20. Na hapa ukiongeza hii na hii utapata 14, ukiongeza hii na hii 6, itakuwa ni 20. Kwa hivyo jibu ndio hiyo. Asanteni, wacha leseni iishe hapo.